Mna vibarua kama 200 na umesema kwamba wanazunguka eneo la manispaa ya Shinyanga, lakini kiuhalisia ni kwamba pamekuwepo na changamoto ya malalamiko kwamba ninyi mnasema barua zile mnapata kutoka kwa wenyeviti wa mitaa, lakini bado inalalamikiwa kwamba kwa sehemu kubwa wanaochukuliwa sio wakazi wa Shinyanga. Sasa mimi niwaombe tu, na uzuri mwenyekiti wa mtaa yuko hapa. Ni kweli inawezekana wewe usiwajue barua ikija unajua kwamba ndio huyo labda amegongewa na mwenyekiti. Sasa mwenyekiti wangu wa mtaa ni kuombe, kwa sababu umetokana na Chama cha Mapinduzi, hebu basi toeni ushirikiano ulio mzuri. Anayepata nafasi apate yule ambaye ni mkazi wa manispaa ya Shinyanga, au ndio kwanza tuweze kuwapa kipaumbele. Lakini pia ni washauri hasa wana manispaa ya Shinyanga, mradi huu ni wa kwetu. Serikali ya awamu ya sita ya mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan imeamua kutoa fedha nyingi, trilioni ya fedha, kuhakikisha kwamba mradi huu unakwenda kukamilika. Lakini changamoto ya kuiba mafuta na vifaa mbalimbali limekuwa ni tatizo kubwa kama ambavyo HR ameweza kuelezea. Mimi ni wasii tu kwamba tuendelee, hizi mali ni za kwetu, sio ya hawa wanaotengeneza au sio hao wa China. Mali ni ya kwetu. Sasa kama hatutavilinda vilivyo vya kwetu, ina maana kwamba mradi utachelewa na pia utaendelea kuleta gharama kubwa sana kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa mimi ni wasii hasa wakazi ambao wanazunguka maeneo haya na hata kwingine kote kule ambako mradi umepita, tuwe waaminifu. Na ndio maana inawezekana wakati mwingine hatupati nafasi kubwa kwa sababu ya kutokuwa waaminifu. Ni wasii tu kwamba tuendelee kuwa waaminifu kuhakikisha kwamba basi tunalinda hizi rasilimali zetu ambazo zipo na kupitia mradi mkubwa wa SGR huu ambao unakwenda kutekelezwa. Lakini pia ameongelea habari ya wizi. Ni kwamba tulipata kweli hizo taarifa, tulisikia kwenye vyombo vya habari walioweza kuhusika, lakini basi tunaamini tu kwamba serikali yetu kupitia jeshi letu la polisi wataendelea kufanya ushirikiano ulio mzuri kuhakikisha kwamba basi usalama unaendelea kuwepo kwa watu wetu hawa. Kwa hiyo kikubwa tu tuendelee kuwapa ushirikiano au wenzetu ambao wanafanya hii kazi ya kutekeleza mradi wa SGR ili uweze kuleta matunda na manufaa na kwa muda mwafaka ambao umefaa. Ni kweli kwamba kupitia tu mradi huu tunaamini kwamba sasa mama ntilie wapo wanapika. Hata mimi na jirani yangu kule amesema nimepata tenda, sasa ndio nashughulika nayo tu, napeleka chakula kule kwenye kambi ya ile ya SGR kule ambako wanatengeneza. Kwa hiyo ni manufaa mojawapo. Bodaboda bado wataendelea kuleta wafanyakazi kazini, lakini pia na magari yapo ambayo yamekodishwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watu wanaweza kupata kipato. Mradi kama huu unapopita eneo husika, ndio maana tunalilia kwamba sisi wazawa au tunaozunguka eneo lile, wakazi wa kwanza, tuweze kupata manufaa kama hayo, yatunufaishe sisi kwanza, alafu baadaye ndio na wengine waweze kupata. Kwa baada ya kusema hayo, ni washukuru sana. Tuendelee tu kushirikiana kama lipo lolote, ili kusudi ushirikiano ukiisha kuwepo, tutahakikisha kwamba mradi utaweza kwenda vizuri na utaweza kukamilika kwa muda mwafaka.
Mradi umekuwa ukinufaisha jamii inayotuzunguka kwa njia mbalimbali. Kwa mfano, tumekuwa tuna wafanyakazi wanakula kazini. Kwa hiyo tumetoa fursa kwa mama ntilie kuhudumia wafanyakazi wetu. Mama ntilie wameweza kunufaika, na kwenye sekta ya usafiri bodaboda wananufaika na daladala zinanufaika vile vile, na pia tumetoa fursa za ajira kwa vijana wengi wanaozunguka eneo la mradi kuanzia karibu na hadi mjini na maeneo mengine ya Shinyanga. Changamoto zipo za kiutendaji, ikiwa mojawapo wizi umekuwa unaturudisha sana nyuma. Tumekuwa na wizi wa mafuta ambao umekithiri, na vile vile na tulipata changamoto kidogo ya kuvamiwa kempu yetu na tukaibiwa baadhi ya vitu. Kwa kweli imekuwa changamoto sana. Wizi umekuwa changamoto kubwa sana. Wafanyakazi wanafuata sheria zote za usalama, wanapewa kila kitendea kazi ambacho kinahitajika kwa ajili ya usalama kazini, na kila siku wanafundishwa jinsi ya kufanya kazi kwa usalama. Kwa naomba serikali ituunge mkono zaidi, na tumeshaanza kushirikiana na jeshi la polisi kuimarisha ulinzi katika eneo letu na kwenye eneo ambapo kazi zinafanyika.
Nafikiri serikali yetu iko makini na itaendelea kudhibiti hali hii.
Na tuendelee kuomba kwamba muwe na tuendelee kufanya ushirikiano na jamii iliyoko katika maeneo haya, kwa sababu fedha hii inayoibiwa au vitu vinavyoibiwa ni mali ya Watanzania, sio ya Wachina, kwa sababu hii reli inajengwa kwa fedha za Watanzania. Kwa maana yangu nilichotaka kusema kwamba viongozi mlioko hapa niendelee kuhakikisha kwamba sisi kama viongozi wenu tulioko katika maeneo haya tunaendelea sana kudhibiti hali hiyo, na kwa kweli watu wa namna wanapopatikana huwa tunaendelea kutoa sana taarifa kwenye vyombo vya usalama na kuhakikisha kwamba watu kama hao wanakamatwa.
Ujenzi wa reli, maelezo mengi yameshatolewa na Mheshimiwa Mbunge, lakini mimi naomba nisisitize tu mahusiano na jamii. Kumeshajitokeza masuala ya uharibifu na wizi, kitu ambacho kimehusisha watu ambao wengi ni waadilifu. Sasa kama alivyosema Mheshimiwa Mbunge, wale walio wachache ambao wanaonekana kuharibu taswira au picha nzima ya uaminifu, hao wanapopatikana wachukuliwe hatua. Lakini kitu cha pili ambacho napenda kusisitiza, mradi huu upo kwetu ndani ya manispaa ya Shinyanga, na kama maelekezo ya serikali jinsi yalivyo yanatutaka au yanautaka mradi kuhakikisha kwamba ile 30% ya casual laborers wanapatikana kwenye eneo husika, na hata kama ni maeneo jirani, lakini awe within the area. Lakini wale mafundi wataalamu ambao wametajwa kwamba watatoka sehemu mbalimbali, lakini na sisi pia kama manispaa tunao mafundi wazuri, ni vema kuendelea kuangalia ili nao wakawa ni wanufaika wa huu mradi. Naomba nisisitize hili kwenye eneo ambalo mimi niko kama mtawala, lina wataalamu wengi na watu wengi ambao wanahitaji ajira. Serikali yetu imejitahidi kusomesha elimu bure na wamefika vyuo vikuu, wana utaalamu wa kutosha. Kuna vyuo vya ufundi, wako mafundi wazuri, na hata waliomaliza elimu ya sekondari ya kawaida wapo watu wazuri. Kwa hiyo hawa wapewe kipaumbele kwenye mradi ili wawe wanufaika na sehemu ya mradi huu kwa kipindi ambacho mradi unafanyiwa kazi. Lakini pia nizidi kusisitiza swala la mahusiano. Swala la mahusiano kati ya watumishi na wakazi wa eneo hili ni kitu cha muhimu sana katika dhana nzima ya kulinda usalama na mali za mradi. Mkileta mahusiano mazuri, maana yake mtakuwa mmeweka dhana nzima ya ulinzi wa mali zenu. Na baada ya kusema hayo, tunashukuru kwa mwendelezo huu ambao tunaona mnaofanya, na sisi tuko tayari kutoa ushirikiano kwa kila ambacho tutakuwa tunahitajika kufanya hivyo, na hata sasa tunatoa ushirikiano mkubwa sana.
Kwa majina naitwa Frenki Sospita Swagi, ni mkazi wa kijiji cha Ibadakuli, manispaa ya Shinyanga mjini, mkoa wa Shinyanga. Kiukweli tunafurahia sisi vijana wa hapa mkoa wa Shinyanga kufanya kazi kwenye huu mradi wetu wa SGR. Kiukweli tunapata manufaa makubwa, tunafurahia. Kiufupi kwetu sisi vijana tunanufaika na mambo mengi. Kwa mfano kuendelea kufanya kazi ya ujenzi, tunajifunza mambo mengi ambayo mengine tulikuwa hatuyajui. Kiukweli napenda kuwaasa vijana wangu, vijana wenzangu, tuendelee kupambana na kufanya hii kazi ya kuendeleza maisha yetu na taifa letu pia.